Nimetembelea ubunifu mbalimbali ambao vijana wamekuwa wanafanya, na vijana hawa ni vijana wadogo, vijana wa sekondari, sekondari kwa maana ya O level, lakini pia kuna A level. Na kwa kweli nimeona vitu vikubwa, nimeona ambao wamedesign simulations za satellite na wameweza kutengeneza program mbalimbali, lakini wengine kwenye maeneo ya kilimo, lakini wengine pia wameweza kudesign maeneo ambayo wanaangalia ambapo sasa kunatokea kupotea kwa baadhi ya maeneo kwenye sehemu za bahari na sababu zake. Sasa kwa vijana kama hawa, na haya ni mageuzi makubwa ambayo unaweza ukayaona, na tunawapongeza sana wale ambao waliweza kuvumbua jambo hili la kuweza kuwaandaa vijana. Na hii inaua ile dhana ya kuona kwamba labda elimu yetu pia ni duni sana, lakini inaua pia ile dhana ya kusema kwamba masomo ya sayansi ni magumu. Na katika level hii ambayo nimeona maonesho haya, nachelea kufikiria utofauti na baadhi ya level zingine nilizoona, kwa sababu vijana wamefanya mambo makubwa, na kinachotakiwa sasa ni kuendelea kuweka mikakati ya kuendelea kuwaendeleza vijana kama hawa, hasa watakapokuwa wanajiunga kwenye elimu ya juu. Lakini pia tunafahamu kupitia taasisi yetu ya COSTECH ambako huwa pia kunakuwa na incubation. Haya ni maeneo ambayo yatasaidia kufanya kwamba ujuzi huu ambao vijana hawa wameuanzisha uweze kuendelea mbele.
Tulipokea maombi ya kazi za sayansi yapatayo 1555, yaani kazi za sayansi kutoka nchi nzima, ambao wanafunzi walikuwa tayari wanasema nataka kugundua hiki, nataka kugundua hiki, nataka kugundua hiki. Baada ya kupokea maombi yale, tuliyachakata, tukayachuja yakabaki machache, tukayafanyia ushauri wa kisayansi, wanaita mentoring. Baada ya kufanyia ushauri wa kisayansi, kazi zilizotengenezwa zilikuwa 237. Kazi zilizoonyeshwa hapa leo ni 45. Chukua 237 kazi zilizokamilika, toa 45, unaweza ukapata picha ni kazi ngapi ambazo hazikuletwa hapa leo. Ni kazi nyingi sana. Ndio maana nasema kwamba tunahitaji ushirikiano mkubwa sana. Serikali, makampuni kama wanavyofanya sasa hivi, watu binafsi, tuweze kuja pamoja kuhakikisha kila mwanafunzi aliyefanya ugunduzi wa kisayansi basi anapewa jukwaa la kuonyesha kipaji chake na kushikwa mkono na kuweza kwenda mbele. Na kama ambavyo tumeona ambavyo kazi zingine ambazo zimegunduliwa miaka iliyopita sasa hivi tayari zimeshatengenezwa, zimeshakuwa ni mawazo ya kibiashara. Vijana wameshajiajiri kupitia ya mawazo na wameshatengeneza bidhaa ziko tayari sokoni.
Project yetu ambayo tumeleta hapa itasaidia jamii kwa upande mkubwa, kwa sababu bodaboda wengi wanaathirika vichwa na ubongo pale wanapopata ajali yao, kwa sababu hawavai element wakati wanapopata ajali. Kwa hiyo hii system itasaidia bodaboda asiweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pasipo kuvaa element. Hivyo atakapopata ajali, hii system itasaidia yeye kwamba asije akapata madhara makubwa kama alikuwa anapata mwanzo akiwa hajavaa element. Lakini pia system yetu hapa imetumia waya. Tukaona kama tukipata support kubwa tunaweza kuimarisha hii system yetu ikabidi develop ikawa system kubwa ikaweza kusaidia jamii ili kupunguza vifo vinavyotokea katika jamii yetu.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam,